Kuzimu inaogopaga neno la wakati, maana mbingu haijalishi ni kubwa kiasi gani, Mungu anafuatilia neno lake, anafuatilia kile alichosema. Mbingu zinajifunua bila kujali Mungu ameenea kila mahali, lakini leo hii Mungu anajifunua. Mungu anakuonaje saa ya vita? Hakwambii mimi ni Mungu nikufundishayo pata faida. Saa ya vita anakwambia mwanangu, usipowapiga wale maadui hutamiliki, hutatawala, utaishi siku zako na mwisho naenda mbinguni. Roho yako itaenda mbinguni, lakini unaacha kizazi chako hakina faida. Kama Kristo hajaja, kumbuka dunia ni endelevu. Narudia tena, kama Kristo hajaja, dunia ni endelevu. Ndio maana watoto wanaoa, wanaolewa. Haona waona watoto kesho watakuwa watu wazima, alafu wewe unapungua nguvu. Haona waona watoto kesho wanakuwa na maboma yao, wewe utawapisha, utakwenda mbinguni. Nataka nikwambie, usiende mbinguni kabla hujauona utajiri wa Kristo chini ya jua. Wala usitishwe na chochote, kwa sababu roho yako ndiyo na Mungu. Haujaanza kutafuta mali, ulimtafuta Mungu kwanza. Na ndio maana sisi hatukumtafuta Mungu, Mungu alitutafuta sisi kwanza, akafa msalabani kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu. Tulimpokea kama watu waliokuwa na dhambi. Tukishasamehewa dhambi, tunaanza kufundishwa yapasayo, namna ya kutokuwa na makwazo, namna kutokuweka mtu moyoni, namna na saa hiyo kuna vita, kuna shida. Mpende adui yako, akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mpe maji. Umepita kwenye hayo mafundisho, umejazwa na Roho Mtakatifu, umejua kushuhudia, umejua Mungu anavyotokea, na unajua Mungu anavyoonya, unajua Mungu anavyosema kwa maono, umeshajua, umewaambia na kizazi chako. Imefika saa ya Mungu aliahidi kumiliki na kutawala, vikatokee. Ili vitokee, fanya vita kwenye ulimwengu wa roho. Haijalishi nani anakutia moyo, nani akutii moyo, maadamu kinywa chako kipo na jina la Yesu lipo, fanya vita. Mungu anakuonaje? Mungu anakuona kama Elia na Yehu na Elisha. Wakati Elia anakwenda kumaliza nafasi yake, amekimbia mpaka mlima Horebu, akaenda akakutana na Mungu. Mungu akamwambia, rudi, nenda kamtie mafuta Elisha akae nafasi ya unabii badala yako. Nenda kamtie Yehu mafuta akakae kutawala Israeli. Mungu ndio anaamuaga nani awe mtawala kwa wakati gani na afanye kazi gani. Mungu amenipa kibali kwenye taifa hili, watu watakaosikia, nataka nikwambie, watamiliki kwenye ulimwengu wa roho, watamiliki na ulimwengu wa damu na nyama. Halafu anaendelea kusema, atakayekoswa na upanga wa Elia, Elisha atamuua. Atakayepona na upanga wa Elisha, Yehu atamuua. Sikiliza, ni vita vya kiroho. Sio kwamba walikuwa wanachinja mtu mradi. Sikiliza, Mungu alikuwa anasafisha uwanda wa ulimwengu wa roho, Israeli ilivyoharibiwa. Na mimi nakwambia nimepakwa mafuta, na wewe leo ni Yehu wa leo, wewe leo ni Elisha wa leo. Fanya vita mwanaume na mwanamke kwa jina la Mtakatifu Yesu Kristo, ili wale waliokoswa na upanga wa John watauawa na Esther, waliokoswa na upanga wa Mordekai watauawa na Sumbe. Sema amina wewe. Utaona mema ya nchi yanakuja, hakuna atakayezuia. Utaongezewa siku za kuishi na hakuna atakayeharibu. Utauishwa kila siku, watu watakuona Wewe ume na siri gani? Ndipo utawauliza kina Daniel, Meshaki na Abednego. Hawakula vyakula vya mfalme aharibuye, walikula mtama, wanakamtegemea Mungu. Nataka nikwambie, wamtegemeao Mungu, Mungu anajifunua ndani yao, anahuisha chombo chake ili kidumu kufanya kazi yake.